Kwa hiyo maana udange.
Yanga hiyo, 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 Yanga hiyo. Inapaa,
Inapaa.
inapaa,
Inapaa.
inapaa, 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 inapaa.
Inapaa. Inapaa.
Hiyo ya
Basi bwana mzee.
Mzee Mpili uko vizuri?
Mzee Mpili ongea nao bwana.
Zungumzia jezi kidogo. Mzee Mpili zungumzia jezi kidogo.
Mzee Mpili waambie.
Mzee wa makosa.
Naam. Haya, sawa.
Azungumze kidogo.
Okay, sawa, navyo vote.
Jezi sitazungumza, yaani redio zote mimi naziweza.
Haya, tuwepe mzee wangu.
Tangu nimeongea nje jezi, basi niache nipumzike kwanza.
Sisi tuambie kidogo. Pumzika kidogo Pumzika.
Apumzike kidogo afu tutaendelea.
Bana, baada ya shughuli ndefu ambayo ameifanya Mzee Mpili anataka kwenda kupumzika. Umeona namna ambavyo wameshangilia hapa jezi mpya za klabu ya Yanga ambazo zimezinduliwa siku ya leo makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani. Yule amekwenda kuvuta pumzi kidogo ili aje kuzungumza vizuri. Huyo ndio Mzee Mpili bwana. Bana, Machiri, ulisema
Naam. Nilisema kweli, nilikwambia kabisa kwamba uzi unaotoka sasa hivi sio jina la uzi tu. Ni mtoko ambao kila mtu anaweza akafanyia shughuli yoyote mtaani. Yaani nilikwambia kitu kimoja. Uzi ambao unaenda kutolewa leo au jezi ambayo tunaenda kuichukua leo ambayo tumeipata hapa ni jezi ambayo nenda kwenye ofisi yoyote inayoongozwa na mtu yoyote anayeshabikia makoloni kule. Yaani kule kwa makolo, yaani kiongozi wao wa hiyo kampuni awe kolo. Kama ulikuwa unaenda kila siku unasumbuka kwambia leta hiki leta hiki, leo ukienda kuenda pale ukifika tu unapewa kazi unaondoka. Unachukua mshahara wao. Mimi nimekwambia kabisa.
kuna mtu yule amelala hivi, mbona simuoni bwana?
Yupi? Kwani mimi ndo nilisema haya maneno? Umkumbuke mzee wa Kapo alikuwa anaongea hicho kitu? Ukumbuke kwamba yeye ndo alisema nini? Yaani kuna mtu sika pigwa mtama na nini, si ndio? Ukiangalia kwenye hizi jezi, angalia kwa umakini sana. Kuna vitu ambavyo vipo, au sio bwana? Tumeashiria mambo mengi sana. Yaani wewe ukiviangalia tu unajua nini ambacho kinaendelea. Lakini yote kwa yote mimi nikwambie kitu kimoja, tunamshukuru GSM katika uwekezaji mkubwa na anajua namna sisi kutupendezesha. Tunashukuru uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kupitia rais wetu Engineer Hersi Said, anafanya mambo makubwa sana. Tuna enjoy. Unaona leo mimi naongea na furahi, moyo umesuhuzika, najisikia furaha yani. Yaani kuna kampuni moja hivi kiongozi wao Kolo, mimi nakwambia tu kweli. Yaani anaongea ameniuma kutoka moyoni. Kila nikienda, wewe si mwana Yanga, toka hapa. Kila nikienda, wewe si mwana Yanga, toka hapa. Ananitoa babu, hataki kunipa mimi kazi. Lakini hii uzi unaoona hapa, yani udhamini wote wa serikali, udhamini wa nini wote, yani mboga za wanyama zote, utajiri ni wote, kila kitu uko hapa.
Inakupa kazi.
Mimi naenda napewa kazi naondoka. Naenda kula hela zao makolo vizuri tu.
Mpaka sasa hivi kuna wananchi ambao wako nyumbani.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja, kama kuna mwananchi ambaye yuko nyumbani bado hajakuja klabuni kuja kuchukua jezi, nafikiri atakuwa anaikosa haki yake ya msingi. Yaani haki ya msingi kwa mwananchi yoyote anayeshabikia Dar es Salaam Young Africans, lazima kila anapozinduliwa jezi uwe na jezi yako mkononi umeishika au umeivaa mapema kabisa. Umeona vizuri? Unachukua jezi yako, unapiga picha na makombe, unafanya kila kitu. Tu leo tumetoa fursa zote yani kwa mshabiki yoyote akiingia humu ndani nyumbani kwake, ofisi yote aingie. Oya, ana jezi ambayo haimzuii kuingia sehemu yoyote. Yaani leo ukiivaa jezi hata ofisini, yani ukienda tu pale kwa engineer ofisini pale, lazima uweke dole hivi pap kwenye kile nani chap fingerprint ile ndio mlango fa nini? Lakini ukienda ukifanya hivi tu kwenye ile nani, mimi nakwambia yani bwana, mimi nakwambia hivi, ukienda leo ofisini kwa engineer hakuna fingerprint.
Muongo bwana.
Yaani wewe ukionyesha tu pap, ukigusisha tu pale mlango unafunguka, unaingia ndani, unaongea na engineer Hersi. Yaani mapema tu.
Isije ikawa watani zenu wamewawekea mtego.
Nini? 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 Nini?
Isije ikawa watani zenu wamewawekea mtego.
Ah, wewe. Oya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakwambia huu uzi. Huyu jamaa huyu.
Mzabuni, mbunifu mitano tena.
Oya wewe. Huyu jamaa huyu fundi. Huyu miaka 10 milele. Yaani huyu. Hebu hamna hii ni oya wewe. Kumbe mwana zina AC rafiki yangu. Umeona?
Tarehe 8.
Hii wewe sio tarehe 8 tu bwana wewe, tarehe 8 mwezi wa 3 25 25 hiyo, si ndio? 20 25. Yaani hapa juu umeona hii?
Ina AC rafiki yangu.
Walisepa.
Yani upepo unaingia ndani. Yaani hapa mwanangu najisikia kuzizima zizima ujue. Yaani mwili unazizima zizima, unajua kuzizima?
Zote tatu au umechukua moja tu ya njano?
Yaani hivi wewe una mije zote ninazo au mpaka nikuonyeshe.
Ipi kwako imekuvutia?
Zote zote nzuri, ndio maana nimebeba zote zote. Wewe hamna jezi. Ah? Wewe Mpenja vipi? Hamna jezi mbaya. Hizi hapa umeziona hizi? Zote hii hapa ni hii rangi gani?
Mambo kwa ushahidi, nyeusi, njano.
Nyeusi. Na hii hapa? Hii njano, si ndio? Na ile nyeusi. Kijani iko pale pale juu ya meza hapo nimeiweka hapo. Umeelewa vizuri? Zote we.
Mbamba.
Nilikwambia nina wake wangapi?
Wanne.
Na mzigo wa begi
Kila mke atapata ya kwake.
kutoka kwa wakali wa mzunguko tawini kwangu, tayari nina mzigo wa begi ambao wameniagiza. Jezi nilikwambia ziko ngapi ambazo nimekuja kuchukua wameniagiza. Acha hizo, kuna watu kutoka Mbeya, kutoka wapi, wote wameniagiza jezi. Sio kwa pesa yangu bro, sister. Ni wao wananitumia hela, ule uaminifu wa dhati au sababu na uaminifu kutoka moyoni. Nachukua na watumia na mambo yanafika fresh yani.
Sawa, ndio tuseme kwamba siku ya wananchi itakuwa ni mambo bulbul.
Naam.
Wananchi wote mtakuwa na jezi.
Yaani wananchi wote Tanzania hii kutoka mikoa yote ya Tanzania waje siku ya tarehe hiyo iliyopangwa, tukutane pale Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yetu, kuona wachezaji wapya na sio wachezaji wapya tu. Yaani uzi tu ukija tu, mtu mzima mwenye miaka 100 anaweza kukuamkia akamwambia shikamoo kaka. Uzi, huu uzi. Oya, huu uzi wa heshima. Yaani wewe una heshima, unajua unaweza kawa mdogo mtu mzima akakuamkia kutokana na umaridadi wa pesa. Umeelewa vizuri umaridadi wako. Kwa hiyo anaweza kujitokeza mtu mwenye miaka 70 80 kutokana na uzi akakuona wewe. Umeelewa vizuri, akakuamkia akajua huyu wewe bonge la bosi. Yaani sisi umesikia? Yaani uzi ukiuvaa, mimi nikwambie tu kweli. Huu uzi ukiuvaa kama unakutana na bosi wetu GSM au sio bwana? Oya, anakumwagia mamilioni ya hela. Lakini mimi hapa ukiniona hapo, umeona? Nikutane na bosi wa makolo yule. Wanamuita nani? Mudi sui, Mudi sui, sui Mudi sui, Mudi sui, eh? Mohamed Mo sui, Mohamed Mo sui, Mo, si ndio? Yaani mimi nikikutana naye, babu kapiga yale magogo yake, yale masanda sanda yake. Mimi nikikaa mimi naonekana bosi, anaonekana maskini.
Sasa hivi wana mtu mwingine.
Eh?
Wana mtu mwingine.
Nani? Yes, ndio mwekezaji wao. Huyo mtu mwingine si hatumjui, huyo BTA si BTA. Tunamjulia wapi? Sitapeli tu. Yaani mimi ngoja kitu kimoja, hakuna muhindi siku zote duniani anawekeza kwenye mpira. Muhindi siku zote anawekeza kwenye kamari.
Huko nyuma ya jezi nini?
Kiufupi nikikutana naye eh?
Nyuma ya jezi wanakuandika nini?
Ah, mdogo wetu. Safari naweza nikaandika Shaba au Zimbwe JR.
Mohamed Hussein.
Zimbwe JR. Tumwandika Zimbwe JR kwa sababu mjomba wake alikuwa anachezea klabu.
Hapo mashabiki asilimia kubwa mnamtaja Zimbwe tu.
Fundi wa mpira, wewe Zimbwe unamwonaje? Zimbwe ni fundi wa mpira, mtu anayejua nini ambacho anakifanya. Ukizungumzia mabeki wa ndani bora kuwahi kutokea zaidi ya miaka 100 iliyopita, Zimbwe Junior bonge la beki. Umeelewa vizuri? Yaani unapozungumzia mabeki bora wa mguu wa kushoto Tanzania kuwahi kutokea, hakuna kama Zimbwe Junior. Bonge la beki, hakuna mtu mwingine. Asante sana.